Sawa, si mnyamaze basi niwaambie ile kitu ninawaambia. Very amazing. Jonte, habari yako? Rasa namna gani? Yes, mko sawa? Sasa mimi ile kitu nataka kuwaambia, nataka niwaambie mfuze watoto wenyu tabia mzuri. Yes, muanze kufuza watoto wenyu tabia mzuri. Sio kila saa nikipata hapa watoto ni kuanza kuongea vibaya. It is very amazing. Yeah? Ati sasa mtoto nilisikia mwingine akiambia mtoto mwingine ati sasa tufanye vile tuliona kwa TV. Yeah? Alafu mtoto mwingine kasichana kadogo kanakuja mbele ya kijana kanainama hivi. Yeah? It is very magical. Very magical. Yeah? Sasa muvuze watoto. Sijuzi mulisikia mtoto hapa alikuwa anaibisha nani, na sitaki kusema ni mtoto wa nani. Si mulisikia jioni hapa wakicheza alikuwa anaambia watu usiku mimi niliona dadi alikuwa ananyoga mami usiku na mami alikuwa analia sana. Yeah? See, you see that is very magical. That is very bad. Yeah? Mfuze watoto tabia. In fact, kama wewe ni mtu umeolewa na unaishi kwa bedsitter na uko na watoto, kwani one bedroom ni how much? Sophia, kwani how much is one bedroom? Yeah? Si uhame one bedroom uko unajifugia kwa nini peke yako. Yeah? Na pia mwambie watoto hizi magari za watu sio zenyu. Kama mtu hana gari yake hapo aache kuambia watoto wa nini. Huyu namba 14 huyu anaendesha Nissan Juke hapa. Mtoto alikuja vizuri, sitaki kusema ni mtoto ya nani, alikuja vizuri na msumari akaandika hapo, na anaona vizuri imeandikwa Nissan Juke, alafu yeye anaongeza ati the Juke of Mugithi na msumari. Sasa mama yake amelipishwa hapa, na mnajua baba yake anakuaga Uganda. Yeah? It is very magical. Very amazing. Sasa ni mfuze watoto. Unaona sasa mahasara kama hizo, na ni mtu bado tunasumbuana na yeye na rent. Yeah? Huyo mzee ile pesa anapata Uganda, pesa ya Uganda na ya huku hazitoshani. Akinitumia pesa ya rent na pesa ya Uganda inakuja ikiwa 1,000. Badala ya kuwa atume 9,000. Very amazing. Sawa sawa. So tuangalie watoto vile wanafanya kazi. Sawa sawa? Yes. Dismissed.